Kwa jina naitwa Liberata Henry Lulese, ni mkazi wa Kasulu mjini, kata ya Kumsenga, mtaa wa Soko Kuu. Kwa ujumla sisi tunanufaika sana na maendeleo yaliyofanywa na serikali ya awamu ya tano. Tunashukuru sana maana tumepata shule za kutosha, watoto wanasoma na ufaulu unaongezeka. Kwa upande wa miundombinu kama barabara, tunashukuru sana kwa sababu barabara sasa hivi zinapitika, inakuwa ni rahisi sana kwenda kupata usafiri. Na kwa upande wa zahanati, hospitali, tunashukuru pia maana kwa sasa hospitali ni nyingi na za kutosha, watu wengi wanapata huduma katika maeneo ya karibu. Ilikuwa ni tofauti na zamani kidogo, maana watu walikuwa wanapata shida kwa ajili ya kwenda kupata huduma ya hospitali, lakini kwa sasa huduma tunazipata kwa karibu zaidi, hasa wamama wajawazito. Pia sasa hivi ukiangalia vifo vilivyokuwa vikitokea kwa wamama wajawazito vimepungua sana, ni tofauti na kipindi cha nyuma, kwa sababu huduma sasa hivi zinatolewa za kutosha, ila tunaomba waendelee kuboresha zaidi na zaidi. Kwenye upande wa mikopo, tunashukuru wamama wengi sasa hivi wananufaika na mikopo, watu wanapata mikopo, wanajiendeleza kwa kufanya shughuli mbalimbali. Japokuwa katika mikopo hiyo kuna changamoto nyingi zinatokea. Changamoto hizo ni ushindwaji wa kurejesha mikopo hiyo kwa wakati. Lakini pamoja na kwamba wanashindwa kurejesha, sio kwamba walikuwa hawahitaji kurejesha, walikuwa wanahitaji kurejesha, isipokuwa inategemea na baada ya kuwa wamepokea ule mkopo wameenda kufanyia nini. Kuna wengine wanaenda kufanya biashara mbalimbali, lakini wanashindwa kurejesha kutokana na zile biashara zilizoenda kufanya kule, wakati mwingine labda walipata hasara. Hiyo ndio inapelekea mojawapo ya sababu ya kuja kushindwa kurejesha mikopo hiyo. Hiyo ni tatizo mojawapo na ni tatizo kubwa sana, kwa sababu kuna wengine wanaenda kuchukua mikopo, wameshasikia tu kwamba kuna mikopo, mtu anakimbia tu kwenda kuchukua mkopo bila kujua ule mkopo anaenda kufanyia nini. Ndio matokeo yake anapata ule mkopo, anashindwa kufanyia kile kitu ambacho kinaweza kumzalishia ikaleta faida. Ninaomba wamama wapatiwe nini? Wapatiwe elimu ya mikopo ili waendelee kupewa mikopo zaidi na zaidi ili waweze kujiinua zaidi.
Mimi naitwa Zegeli Juma Rugina, ni mkazi wa hapa hapa Kasulu, nakaa mtaa wa Sunzu, kata ya Kumnyika. Kwa upande wa Kasulu yetu, ukweli sio siri, yani usiopingika, mama amepiga kazi. Tukija tukaangalia kwenye harakati nzima la barabara, barabara zote za Kasulu mjini ziko vizuri, hata pia vijijini. Yaani nikiangalia kwa zaidi ya miaka 5 au 10 nyuma, hali ilivyokuwa hapa Kasulu, hali ilikuwa ni ngumu ngumu ngumu, hatari sana, hadi ilipelekea mitaa kama ile ya Sunzu sisi tulikuwa tupati maji, tunatumia mifumo ya gati, ila leo hii mpaka hadi mimi mwenyewe kwangu maji yanaingia hadi ndani. Kwa hiyo mimi namshukuru mama kwa design hiyo. Mikopo mama ameangalia sana kwa 90%, amejaribu kwa kutuangalia hata sisi vijana tumehangaika kwa muda mrefu kwenye swala zima la mikopo, kwa sababu mikopo kwa 90% tulikuwa tunakopa kwenye hizi kausha damu, lakini ukichukua ule mkopo wa halmashauri kulipa ndani ya mwaka mmoja au miaka miwili, sababu naangalia kuna kikundi chetu kiko pale mtaani, mwaka jana wamefanya kuchukua huo mkopo, wamechukua huo mkopo na mpaka waleo wako wananufaika na ule mkopo, lakini japokuwa ndani ya mafanikio yote ya kuwainua vijana bado kuna changamoto nzima ya kuendea huo mkopo. Mkopo umekuwa una shida sana, sababu ndio leo hii kama kwa mfano kuna kikundi cha kwangu mimi labda tumejiorganize, tuko watu zaidi ya watu 12. Tukiangalia mpaka saa hizi hii shughuli ya kuandikisha andikisha vitu tumeanza muda mrefu. Kwa hiyo issue ambayo inafelisha watu kuja kuchukua ule mkopo wa mama, sababu kubwa ni nanilii, yani sababu kubwa ni michakato mingi ya kufikia ule mkopo. Ina mchakato mirefu sana, kwa sababu hadi uandikishe kikundi mfanye hivi madokumenti. Kwa hiyo yani hiyo inawafanya wananchi ule mkopo wala wasinufaike nao. Watu wakishafanya usajili wa zile dokumenti zao, mimi nilikuwa naona moja kwa moja wangekuwa wanapewa mikopo, kwa sababu zile dokumenti mwenyekiti wa mtaa anajua, kuna mtendaji wa mtaa anajua, pia kuna barua unazozipeleka kwa mkurugenzi. Kwa hiyo mimi naona bado zitakuwa ni safe, kwa sababu utapofanya mawasiliano na serikali ile, yani mwanzo wa kile kikundi, mimi na imani kuwapata wale watu na kuwafikia itakuwa ni kwa haraka sana.
Jina naitwa Jovina Joseph Muhini, ni mkazi wa Kasulu. Tunamshukuru Rais Samia, ametoa fursa kubwa sana Kwa kina mama, vijana na walemavu. Tunamshukuru sana ni jinsi gani ambavyo anaonyesha anajali wananchi wake. Mama Samia ametoa mikopo, wakina mama wote tuko tayari kupokea hiyo mikopo kwa sababu hizo ni fursa. Wakina mama tumekuwa tukihangaika kwenda kutafuta mikopo kwenye makampuni mbalimbali mpaka wengine wanakimbia familia zao, lakini tunamshukuru sana Mama Samia na Mungu amzidishie kwa sababu ameliona hilo na ameona changamoto kubwa. Hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwa kina mama na vijana, baadhi walikuwa wanakimbia kisa mikopo ya kwenye makampuni, lakini yeye Mwenyezi Mungu amemfunulia akaliona hilo. Kwa kweli tunanufaika sana sana kiasi kikubwa. Kwanza niseme tu kwenye swala la zahanati na vituo vya afya, tulikuwa tunaenda tunatembea umbali mkubwa sana kufata zahanati zilipo. Unaenda asubuhi kupimisha mtoto unarudi saa 10, lakini sasa hivi tunanufaika. Mama unakimbia kwenye kata yako unampimisha mtoto unarudi. Watoto walikuwa wanaenda umbali mkubwa sana kufata shule, lakini sasa hivi watoto wamekuwa wanatembea umbali mchache. Ametupunguzia matatizo makubwa sana. Sasa hivi watoto wetu walikuwa wengine wanaacha mpaka kwenda shule kwa sababu shule iko mbali, lakini sasa hivi watoto wanasoma. Ameturahisishia barabara, ametuletea maji. Kwa kweli tunafurahi sana. Shida kama umevyosikia, wakina mama wengi ni wajasiriamali wa vipato vidogo vidogo, na ile mikopo ni ya kuanzia watu watano na kuendelea. Sasa ndio kama hivyo mnajikuta mpaka mchange kwa mfungue akaunti. Yaani shida iliyopo ni utaratibu. Watu kweli wanaomba ile mikopo, lakini inachukua muda mtu kupata ule mkopo. Kunakuwa kama mara ulete hiki, ukipeleka hiki unaambiwa ulete hiki. Kwa hiyo ile inawakatisha wengi tamaa. Ingekuwa kusema kwamba kikundi kipo tayari kimeshasajiliwa, fungueni akaunti. Lakini kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe nimeongea na akina mama wengi, wamekuwa wakinifuata wakiniomba ushauri vinavyowakatisha tamaa, na kuna vikundi vingine vimeshaomba vingi lakini havijapata. Sasa tunashindwa kuelewa hapo changamoto ni nini. Tunachoomba kifanyike ni kule ofisi zile ziwe na utaratibu wa kugundua kwamba hiki kikundi kimeomba, au waviite vile vikundi vimevyoomba vipangiwe utaratibu kwamba nyie mmeomba muda huu mtapata kwa muda huu. Yaani viwe vinajua kwamba mimi muda wangu ni siku fulani, mimi muda wangu ni siku fulani, kuondoa lawama.